Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na utapitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Fayhma, mwanadada mrembo kwelikweli. Fayhma, unaambiwa kwa Tanzania hakuna mwanadada ambaye anamfikia kwa masuala ya fashion. Licha kuwa watu wengi wanasema kwamba huwa ana copy sehemu kwa sababu anatafuta tafuta mitandaoni, anazunguka duniani kote, akishapata fashion fulani hivi anaichukua, anaishi nayo, akishaishi nayo anakuja kuwapostia Watanzania. Sasa Watanzania kazi yao wenyewe ni kwanza na wao pia kuzunguka kutaka kujua kakopi wapi. Lakini sometimes pia watu wanasema kwamba unaweza ukawa unaiga sehemu lakini ukapendeza kuliko hata yule ambaye yeye uliyemuiga. Fayhma akijaribu kuja na fashion fulani hivi huwa anapendeza, of course anakuwa vizuri, anapendeza na waka anatokelezea. Na siku ya juzi aliweza kuposti, ilikuwa ni fashion moja ya nguo fulani kama vile vipepeo fulani hivi, vipepeo hivi, kapendeza fresh kawaka. Lakini leo kaja na fashion nyingine tena hapa, majani majani hivi, yani kama msitu fulani, kama kavaa nyasi, kavaa msitu, lakini kapendeza sana, kapendeza kapendeza kwa ndio maana anaonyesha tofauti wa Bongo na yeye kidogo unaona anataka kuwazidi wasanii wengi au watu wa fashion wengi, kina Hamisa Mobetto, kina Wolper Stylish na wengine wote ambao wanatengeneza wanajihusisha na mambo ya mavazi. Fayhma kila kukicha anakuja na vitu vipya kabisa. Inabidi uende kwenye maonyesho ya mambo ya fashion, manini, mitindo, kitu kama hicho. Nadhani unaweza ukaibuka mshindi ukatawakilisha vizuri wa Tanzania. Hongera sana dada. Unaonekana unapambana kweli kweli. Sasa kuna watu wengi hapa wameweza kumsifia baada ya kuonekana katika muonekano huu, akionekana katika fashion tofauti tofauti kila kukicha anaonyesha yeye ni bora kuliko jana. Kila kukicha anakuwa tofauti na jana. Tuangalie kwanza video ambayo kwa post kwenye page yake ya Instagram, hapo tuone pia aliandika nini hapa, na hizi picha watu wanasema nini. Kama tuko hizo video hapa kaja ameonyesha kwamba amevalishwa na Reko Stylish pamoja na Fayhma Love Style. Akasema ni stylish, ni Fayhma Love Style, nywele ametengenezwa na huyu, akamtagi hapo. Lakini Abichami akaja akasema kwamba da, wewe unatisha kweli kweli, ni moto. Anasema kwamba Rayvanny, mimi ni shabiki wako kindakindaki. Kwa masuala ya fashion hakuna kufikia kwa sasa. Unapendeza mpaka basi. Anasema kwamba hata ningekuwa ni mimi ningerudi kwa Paula. Anasema hata kama ingekuwa ni yeye angerudi kwa Paula. Anasema kwamba kwa kweli umependeza. Anasema kwamba da, aise jamani, wewe ni mzuri sana. Anasema kwamba it's giving me the vibe. Anasema kwamba jamani umependeza jamani, kama vile garden fulani hivi. Huyu Fayhma akamwambia kwamba yes dear. Anasema ni chandage kumbe Kikristo kinapenda. Anasema kwamba yani unafanya vizuri sana, Mwenyezi Mungu abariki kazi ya mikono yako, unapendeza sana. Hakuna mtu akufananisha na wewe kwa sasa kwa masuala ya fashion. Anasema kwamba hata ingekuwa mimi ningerudi kwa Paula. Mtu gani unavaa sanamu za nyoka na nyoka ni ibilisi kabisa. Yaani ingekuwa ni mimi lazima ningerudi kwa Paula tu. Watu wana mambo. Wanasema kwamba nimepitia comment zote but naona nyingi ni za makasiriko, tena wadada ndio mnaongoza jamani. Hebu jaribu kutofautisha kati ya binti aliye chini ya mama yake na mama anayepambana kwa ajili ya mtoto wake. Huyu dada ana fight kutafuta maisha yake na mwanae, yule mwingine ndo kwanza bado ni binti.
Ni mdogo, hajui hata ugumu wa maisha. Acheni makasiriko jamani. Maisha ya watu tafuteni vya kwenu, msikute wengine mnalala chini, but kutwa mnashinda Instagram kutukana watu. Hii ni aibu kubwa sana kwa kweli. Badilikeni, acheni kutukana watu ambao wamewazidi maisha. Wasikwamba ndo avae pete za nyoka, we naye una maana gani? Soma vizuri kwanza. Wasa mwanamke anayemkubali ni Hamisa, tu na Irene Uwoya. Wengine wote hakuna kitu chochote, mnapambana lakini hamwezi kuwafikia hao ndio wataja. Kama ila Fahyvanny wewe una roho ya kipekee aisee, mara pap ndoa unafunga ndoa na Rayvanny, mimi kwangu nitafurahi sana kwa kweli. Wasikwamba kwa nini unapenda nyoka sana we binti? Bi mzuri, Allah akutunze kipenzi changu. Wasikwamba kwanza nimechoka kuwa mpweke jamani, na mimi nahitaji kupata mpenzi. Wasikwamba kwa hiyo umetafuta kichaka chako ukaamua kutulia hapo, si ndio? Wasema huyo ni mfano wa kuigwa sana. Yaani wewe unajua kuvaa, unapendeza, unawakalisha wote mastaa wa Bongo, hakuna kufanana na wewe. Wasema kwamba Msambaa hujawahi kukosea kabisa, ndio maana nakupenda kila siku. Wasema kwamba umependeza sana, umenikosha na kupenda bure wewe dada. Wasema ni kazuri lakini kafupi. Wasema picha zako mara nyingi upigi mpaka miguu, kwa nini na wewe? Wasema kwamba we are sinners, we sin differently. Msimjaji mtu, msimhukumu mtu kisa muonekano wake. Kwamba huyu mwanamke is so much talented. One day tutashangaa ana present jukwaa kubwa la fashion duniani. Anajitahidi sana kuwa mbunifu, kila kukicha anakuja na idea mpya. Kikweli mimi nampenda sana huyu dada. Kwamba wewe dada una moyo wa kipekee, yani wewe usimsikilize mtu yeyote anasema nini, wewe sikiliza nafsi yako inasema nini, inataka nini, mengine waachie wanaoongea wao. Umependeza sana, uko vizuri, acha waseme tu. Wasema nice baby, umependeza Mama Jaden wangu kipenzi. Wasema kadada karembo aka sijutii kufuatilia mimi kwenye mitandao ya kijamii. Wasema kwamba nyoka anawezaje kujificha kabisa, ila huyu unaonekana ni mzuri hivyo hivyo. Isema ila Msambaa mwenzangu unahekaheka wewe, kwa hiyo unataka kusema wewe ndio Hawa na Adamu na hapo umetokea bustanini, si ndio? Wasema umependeza sana Mama Jaden. Wasema du, wewe ni mzuri lakini sasa ndio utufokee. Umeamua kwenda Bumbuli kuchuma majani uje uvae, ila asante, umependeza hivyo hivyo. Wasema nasikia ulitoa mimba ndo maana ukaachwa, eti ni kweli? Tunataka tuambie basi ukweli, kama ulitoa mimba na Rayvanny akaamua kukupiga chini. Mashabiki wanauliza. Wanasema kwamba mwanamke kutokwa na uchafu ni dalili ya maambukizi kwenye via vya uzazi, PID. Okay, unasema kwamba anasemaje huyu? Ile mimba iko wapi jamani sasa hivi? Mbona ueleweki? Mara una mimba mara hauna. Wasa kwani kuna siku Fahyma aliwaambia ana mimba jamani, sie wenyewe mara mnajiongeza tu, mara ana mimba mara hana. Sasa yeye wapi aliwaambia kwamba yeye ni mjamzito? Wasema Fahyma asikwambie mtu wewe ni mrembo jamani, unajua sana tena zaidi, nakupenda mimi dada yako wa Kenya. Wasema kwamba sasa itakuwaje jamani, chui hataki tena kula majani. Wasema kwamba wow, the one and only stylish in Tanzania, nakupenda sana bi mzuri, pambana mwaya, na mwaka huu ujichukulie tuzo nyingine ya stylish, usijali watasema nini, wewe pambana tu, usikate tamaa, pambana uweze kufika mbali zaidi. Unasema kwamba awe mtu na nusu fashion kama aliumbiwa mcuti, yani wewe unajua mambo ya fashion, utafikiri fashion iliumbiwa kwa ajili yako. Nakupenda sana, nakupenda mno, nakupenda hadi mwisho. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatoka kila kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification, kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuwa karibu na familia ya Wanatugeza Online. Mimi ni Tokeli, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again. Ciao.